أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة.
قولي فأوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. يقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه: واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. ويقول عز من قائل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. معاشر المسلمين, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ukarimu wake na neema zake kutuafikia kuingiliwa na siku ya furaha kama hii, siku ambayo kwa hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, malaika huwa ni wenye kuenea katika ardhi wakiwaombea waumini waliokamilisha ibada ya saumu istighfar. Tumwombeni Mwenyezi Mungu atujalie na sisi tupate istighfari za malaika. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipokuwa Makka, kuna mwanamke alikuwa akiitwa Rita bintu Amrin. Rita bintu Amrin, wanasema ni mwanamke ambaye kidogo akili zake zilikuwa zina mushkili, ana kama maradhi ya wasiwasi. Mwanamke huyu alikuwa anaviga kazi. Kazi yake kubwa anayoifanya ni kutengeza sufi. Yeye na vijakazi wake kuanzia asubuhi walikuwa wakizitengeza sufi mpaka zikikaribia kukamilika. Ikifika jioni, yule mwanamke huwaamrisha vijakazi wake wakazifungua sufi zote. Siku ya pili wakaanza upya, hawaendelei wakamaliza. Kila siku sufi ile ile wataitengeza, ikikaribia kumalizika sufi ile ile ataamrisha Rita, zitafunguliwa tena siku ya pili, wataanza mwanzo. Katika tafsiri mbalimbali ukisoma, wakimzungumza mwanamke huyu wasema ni imraatun hamqa, ni mwanamke ambaye alikuwa pite, ni mwanamke alikuwa mjinga, alikuwa jura, kwa sababu ya kufanya kazi mpaka imekaribia kumalizika, kisha kazi ile akaifumua tena. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimzungumza mwanamke huyu katika Suratun Nahli aya ya 92. Mwenyezi Mungu akasema, Bismillahir Rahmanir Rahim, wala takunu, wala musiwe, kallati naqadat ghazlaha min ba'di quwwatin ankatha, mpaka mwisho wa aya. Musiwe nyinyi ni kama yule mwanamke ambaye naqadat ghazlaha, amezifungua zile sufi zake anazozishona, min ba'di quwwatin, baada ya kuzitengeza zikawa na nguvu, ankathan, akazifungua vipande vipande. Msifanye namna hiyo. Aya hii ukisoma aya iliyoko nyuma yake, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema wa awfu bi'ahdi Llahi idha ahadtum wala tanqudhu al-aymana ba'da tawkidiha wa qad ja'altum Allaha, mpaka mwisho wa aya. Sasa wanazuoni katika kuieleza aya hii ya huyu mwanamke wameeleza kwa njia nyingi, lakini miongoni mwa njia walizoeleza wamesema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwamkemea Muislamu ambaye ametoa ahadi kisha ahadi ile akaitangua. Ametoa ahadi ya kufanya jambo, ametoa ahadi ya kwenda mahali, ametoa ahadi yoyote atakayoitoa, kisha ahadi ile akaitangua. Mfano wa yule anayetoa ahadi kisha akatangua ni mfano wa huyu mwanamke ambaye yuwatengeza sufi mpaka zikikaribia kumalizika, kisha yuwazifungua fungua sufi zile, siku ya pili yuanza mwanzo. Wengine katika kuieleza aya hii wamesema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwamwambia mwanadamu, amwambia mu'min ambaye amelifanya jambo zuri mpaka likaonekana kuwa hili ni zuri, kisha baadaye jambo lile akaliharibu likawa halina maana yoyote. Na maana yote mbili, ndugu zangu, ni muhtamila kwa sababu ya aya iliyoko nyuma yake, na maana zote mbili zawezekana kwa sababu ni mafuhumi zinazokubalika. Kwa ajili hii, ndugu zangu watukufu wa Islamu, Uislamu wetu huu tunaofuata, kinachoangaliwa katika mambo yote ni mwisho. Aweza mwanadamu akalitengeza jambo likawa zuri likapendeza, kisha mwisho jambo lile akaliharibu, akawa ni kama huyu mwanamke yuwatengeza sufi zaonekana ni mzuri, kisha baadaye sufi zile yuwazifungua fungua, siku ya pili yuanza tena mwanzo. Kwa maana hii utamuona Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam miongoni mwa dua alizokuwa akiziomba, alikuwa akiomba akisema, Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha, ewe Mola, katika mambo yote tunayoyafanya kule mwisho mwisho yafanya yawe mazuri zaidi. Salafuna salih katika dua walizokuwa wakiomba, Allahumma ij'al khaira amali akhirahu, ewe Mola jaalia bora zaidi ya matendo yangu, ikiwa ni swala yangu, ikiwa ni zaka, ikiwa ni saumu, ikiwa ni kusoma Qur'ani, lolote ninalolifanya jaalia kule mwisho mwisho kuwe ni kuzuri zaidi. Kwa sababu ndugu zangu, Mwenyezi Mungu akikupenda mwisho wako utakuwa mzuri katika kila kitu. Katika maisha unayoyaishi mwisho wa umri utakuwa mzuri. Katika saumu unayoifunga mwisho utakuwa mzuri. Haji unayoifanya mwisho utakuwa mzuri. Kila amali unayoifanya mwida Mwenyezi Mungu amekupenda, mwanzo mwanzo kwaweza kukaharibika haribika kidogo, lakini mwisho kukamalizika vizuri. Na ndio ule msemo wa wanazuoni wasema, al-ibratu bikamali nihayati la binaqsi albidayati, kinachozingatiwa ni mwisho uwe umemalizika vizuri, si mwanzo umeanza na kasoro kasoro. Na ndio ukisoma ndugu zangu utaona kuna watu mbalimbali ambao mwanzo wao ulikuwa ni mbaya sana, lakini mwisho wao ukawa ni mzuri sana. Kuna watu leo wako peponi hawakusujudu katu. Kuna watu leo wako peponi hawakusujudu, ni zile dakika za mwisho mwisho tu Mwenyezi Mungu alijalia mwisho wao ukawa mzuri, wakaingia peponi. Tusirefushe, lakini muangalieni Nabii Musa alayhi salatu wassalam.
Siku alipokwenda wale wachawi wakatupa vifimbo vyao vikawa vinyoka vinyoka. Nabii Musa akatupa fimbo yake ikawa nyoka, akameza vinyoka vyote vile. Wale wachawi kwa sababu wao waujua uchawi, kitendo cha Nabii Musa walijua kwamba huu si uchawi, ni muujiza. Wote wakamwamini Mwenyezi Mungu, amanna bi rabbi Musa wa Harun. Nafsi ya kuamini, Firauni akawaambia la uqatti'anna aydiyakum wa arjulakum min khilafin wala usallibannakum fi judhu'in nakhl, nitawakatakata viungo kinyume nyume, nikata mkono wa kulia nitakata mguu wa kushoto, kisha baadaye nitawatundika katika vigogo vya mitende. Wale mabwana, ukisoma katika vitabu, ukisoma katika Minhajul Abidin ya Imam al-Ghazali, nafsi ya kuyazungumza haya maneno wakashikwa, wakenda wakauliwa. Swali langu ni ibada gani walioifanya zaidi ya kusema amanna bi rabbi Musa wa Harun? Hakuna riwaya kuwa wameswali na Nabii Musa, hakuna riwaya kuwa wametoa zaka, lakini Mwenyezi Mungu alipowapenda dakika zao za mwisho zilikuwa ni nzuri, hata kama mwanzo walikuwa ni wachawi. Mwenyezi Mungu autengezee Ramadhani yetu. Mwenyezi Mungu autengezee Idi zetu. Atujalie mwisho mwisho tumekuwa ni wazuri zaidi kuliko mwanzo. Ndugu zangu watukufu wa Islam, tunachowahusia na kujihusia nafsi zetu, tusiweni kama huyu mwanamke. Alhamdulillah, siku zimepita, waliopita 20, waliofunga 29, waliofunga 30, sote alhamdulillah saumu tumeikamilisha kwa ile namna ambayo kwamba Bwana Mtume Muhammad ametuamrisha. Lakini ndugu zangu, yale mazuri yote tuliyoyatengeza twaweza tukayaharibu kwa leo moja. Yale mazuri yote twaweza tukayatengeza kwa duni ya mwezi hii Shawali, kuanzia leo mpaka Shawali haijamalizika, waweza ukayapomosha yote. Unapoisoma Qur'ani ukauona mfano huu, usimfikirie yule mwanamke kwamba mufassirina wamemuita hamqa, wamemuita mjinga. Mimi niliyoko mbele yenu naweza nikawa mjinga kama yeye, na mwingine yoyote aweza akawa mjinga, iwapo tutafanya lile alilolifanya yule mpaka akaitwa mjinga. Mwenyezi Mungu inshallah atubarikie, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wallahu subhanahu wa ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin 'alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asri innal insana lafi khusrin illa alladhina amanu wa 'amilus salihat وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم، وتقبل مني ومنكم تلاوته إنه هو السميع العليم. فاستغفروا الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر.